Watueleze hawa watekaji wanahitaji roho za watu wangapi?
Kanisa lisikae kimya wakati wanapotokea watu wanapotea, watu wanatekwa.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, poleni na majukumu ya kila siku kwa ajili ya taifa letu. Lakini pia waandishi wa habari mmekuwa mna mchango mkubwa sana kwenye jamii, pamoja na changamoto zote mnazokuwa mnapitia, lakini tunatambua umuhimu wenu na tunawapa heshima yenu. Tumewaiteni hapa kuja kutoa ripoti ya nini kinafata kwenye kesi ama jambo linalomhusu ndugu yetu na rafiki yetu Mdude. Kwa majina naitwa Madenge Mswaga Simba. Majina naitwa Madenge Mswaga Simba, ni rafiki wa ndugu Mpaluka Saidi Nyagali maarufu kama Mdude. Tumekuja mbele yenu hapa kuja kueleza changamoto tunazopitia, tulizopitia na nini tunataka kwenda kukifanya. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la masuala ya utekaji nchini Tanzania. Yameripotiwa mengi sana, nafikiri mlishuhudia hata kikao cha TLS waliorodhesha watu waliotekwa zaidi ya watu 80 na zaidi. Lakini pia hata mchungaji Askofu Gwajima pia naye alizungumzia, pia naungana na TLS, pia naungana na Askofu Gwajima kwenye swala la utekaji. Tulisema tunataka Mbeya liwe ndio sehemu ya kukomesha haya masuala ya kuteka watu na kupoteza watu. Kama mnakumbuka, tarehe 2 kuamkia tarehe 2 mwezi ulioisha, tulipatwa na habari mbaya sana ya kupotelewa na ndugu yetu Mdude Nyagali. Mdude alivamiwa nyumbani kwake akiwa na familia yake, kwa maana mke na mtoto. Watu waliojitambulisha kama mapolisi walivunja ndani na kuingia na kutokea yote yaliyotokea. Sisi kama rafiki zake wa Mdude, watu wa karibu na Mdude, tumepambana kwa kila hali kuhakikisha haki ya ndugu yetu inapatikana na swala la utekaji ikiwezekana liwe limefika mwisho. Tumefungua kesi. Tunawashukuru sana mawakili wetu wasomi kwa msaada waliotupatia, lakini pia tunamshukuru sana Rais wa TLS Mheshimiwa Boniface Kajunjumele Mwabukusi pamoja na timu yake kuhakikisha haki ya Mdude inapatikana kwa njia ya haki kabisa, ambayo tunataka tutumie njia ya mahakama. Tumefungua kesi kwenye mahakama ya kanda ya Mbeya, mahakama kuu hapo. Tumefungua kesi ambayo kesi inaenda kusikilizwa tarehe 30 mwezi huu. Kwa jinsi ambavyo wananchi mlipokea hili jambo kwa ukubwa wake, hatuwezi tukaliacha libaki hivi hivi. Kwa hiyo tumeenda mahakamani, tumefungua kesi kama alivyoeleza wakili Mwabukusi kwamba kuna watu ambao wametagetiwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani kwenye kesi ya Mdude, kwa sababu tunahitaji uwajibikaji kwenye hili swala na tumeshaona hamna aliye salama. Tumeshuhudia IGP wetu amepewa tuzo, hayo hatutazungumzia kwa sababu tuzo imetolewa katikati ya majonzi makubwa kabisa. Tumeshuhudia tuzo imetolewa. Ndugu wananchi na wanambeya na Watanzania wote kwa ujumla, wapenda haki, tunawakaribisha muweze kufika mahakamani siku ya tarehe 30 ambapo kesi ya ndugu yetu rafiki yetu Mdude itaenda kusikilizwa kwenye mahakama ya kanda ya Mbeya, mahakama kuu hapo maeneo ya Foresti. Hivyo tunawakaribisha sana muweze kujitokeza kwa wingi kabisa, ili kusudi tuweze kuunganisha nguvu ili tuweze kuhakikisha ndugu yetu Mdude haki zake za msingi anazipata. Kama mwananchi wa kawaida lazima ujiulize, hawa watekaji wanahitaji roho za watu wangapi? Je, wametosheka walivyomchukua Mdude? Wametosheka walivyomchukua Mesha Shadraki na watu wengine kina Soka, kina Kidinizo, Kipanya? Kwa hiyo utagundua, nafikiri sasa inatakiwa ifike mahali tukaongee kitaalamu pale mahakamani, tujitokeze kwa wingi, watueleze hawa watekaji wanahitaji roho za watu wangapi, ama wanahitaji damu kiasi gani, ili kusudi ili jambo la kutekana liweze kufika mwisho. Roho ya mwanadamu, ndugu waandishi wa habari, roho ya mwanadamu haina spare. Yaani anapoondoka mwanadamu mmoja hakuna spare. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hawa watekaji wenye mamlaka watuambie wanahitaji roho za watu wangapi, ili kusudi hili jambo liweze kufika mwisho. Maana kwanza linachafua taswira ya taifa letu, linachafua taswira ya taifa letu, kwa maana swala la kutekana limeshakuwa ni jambo la aibu. Lakini pia kuna umuhimu wa kukataa utekaji. Namna ya kukataa utekaji ni pamoja na kujitokeza tarehe 30 mahakamani. Tujitokeze kwa wingi, tuonyeshe umma, tuionyeshe serikali yenye mamlaka kwamba tunakerwa na hili swala la watu kutekwa na kupotezwa ndugu zetu. Kwa hiyo niwaombe sana mjitokeze kwa wingi mahakamani siku ya tarehe 30. Lakini pia tutakuwa tuna t-shirt maalum kabisa, kwa sababu kwenye swala letu la Mdude hili la rafiki yetu Mdude, kuna jambo tunataka kwenda kufanya kwa ajili ya jamii. Tunaenda na hashtag yetu kwamba usimwage damu, changia damu. Kwa hiyo tutakuwa tuna t-shirt maalum kabisa ambazo zimechapishwa, zimeandikwa changia damu, usimwage damu. Sambamba na hilo pia tunaratibu na zoezi la uchangiaji wa damu. Kuna timu ya wenzetu hapa inaenda kufanya kuunganisha na wale watu wa benki ya damu, na mapendekezo yetu, kituo tunachotaka kukifanyia kuchangia damu, kwa sababu wale watu wa benki ya damu huwa wanakuwepo pia na Kabwe pale. Kwa hiyo senta tutakayoichagua baada ya kutoka mahakamani, damu tutaenda kuchangia pale maeneo ya Kabwe. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwaombe na niwaalike kwa wingi sana muweze kujitokeza. Kama tulivyosema, baada ya mahakamani, kutoka mahakamani tutakuwa tuna zoezi la kuchangia damu. Damu inahitajika sana. Kwa hiyo nafikiri hata ndugu zetu wa benki ya damu tutaomba watupe ushirikiano, manake tunataka kuonyesha kwamba umuhimu wa damu, umuhimu wa thamani ya mwananchi ama roho moja ya mwanadamu, umuhimu wake. Ndio maana kwenye hili tumesema tumeandaa t-shirt, na hizi t-shirt hatufanyi biashara, yaani hatufanyi biashara kwenye roho ya Mdude. Hizi t-shirt zina utaratibu wake na zinagawiwa bure. Kwa hiyo tutakuwa tuna t-shirt ambazo zina picha ya Mdude, mtaziona baadaye mtandaoni. Zina picha ya Mdude na zimeandikwa usimwage damu, changia damu. Lakini pia ndugu wananchi na wanambeya wenzangu, ifike sehemu tuangalie namna ya kutokomeza utekaji. Kwenye mkoa wetu wa Mbeya mpaka sasa watu ambao mpaka sasa taarifa zao hazijulikani ni watu wawili. Kuna yule kijana ambaye alihukumiwa kwa sababu amechoma picha ya rais, kijana wa Ndato Ndaga, lakini pia tuna rafiki yetu Mdude. Na ikumbukwe kwamba kwenye mkoa wetu wa Mbeya anatoka spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na ni rais wa mabunge, lakini mwananchi wake ama mpiga kura anakotoka spika wa bunge ambako bunge leo hii linaenda kuvunjwa, hakuna kauli yoyote ambayo mbunge wa jimbo ametoka hadharani kuzungumza wala kukemea. Sio mbunge, sio diwani wa pale Iwambi wala mwenyekiti. Hivyo basi tulifanya jitihada mbalimbali, tumeonana na afande RPC, afande RCO, vyombo vyote vya dola. Tumempata mkuu wa mkoa Bwana Omera, na hatusiti kumwambia Omera thamani ya Mdude sio milioni 5. Thamani ya Mdude sio milioni 5. Tumesema tunamtaka Mdude akiwa hai na akili zake timamu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa Omera, hiyo milioni 5 itakusaidia huko kwenye kutia nia ubunge unapoenda kugombea. Ila sasa sisi kama wanambeya tunamtaka mwanambeya mwenzetu, mwananchi mwenzetu Mdude Saidi Nyagali, tunamtaka aje akiwa hai. RPC wa Mbeya alituambia kwamba tufanye tunavyoweza, tutoe ushirikiano. Kwa hiyo hata sisi kama rafiki zake wa Mdude, ni kweli tumetoa ushirikiano mkubwa sana kwa jeshi la polisi, japokuwa jeshi la polisi halijatoa ushirikiano mkubwa tofauti na walivyokuwa wameagiza. Mpaka sasa wao hawajawahi tupa hata taarifa yoyote, hata kuitisha vyombo vya habari kwamba jamani, swala la Mdude ama watu waliopotea limefikia hapa, labda swala la rafiki yenu Mdude, ndugu yenu Mdude limefikia hapa. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya likiongozwa na Kuzaga bado na lenyewe lina kigugumizi. Mara mwisho tumeenda kuonana na RPC tukiwa na katibu wa kanda, alisema hata kwa sasa yeye sio mhusika kwa sababu kuna timu imetoka Dodoma. Ni kweli timu ile imetoka Dodoma ilikuja hapa. Kwa hiyo RPC yeye kujitoa kwake kwenye hili alisema na yeye ni sehemu ya watu wanao ofisi yake imetuhumiwa. Kwa hiyo kwa sasa hayo mambo yapo kwa timu iliyotoka makao makuu Dodoma. Lakini pia tuendelee kuwasihi jeshi la polisi na tuwakumbushe haya masuala ya utekaji tumeshashauri sana. Sababu mtu polisi wetu anaenda kumkamata mtu amevaa vinjunga, amevaa mapensi, havai nguo za sare za polisi. Kwa hiyo utaona kabisa namna ya kuwatofautisha jeshi la polisi na swala la ndugu yetu Mdude kupotea kidogo linakuwa ni ngumu kutokana na aina ya ukamataji wanayoitumia. Na tulishasema Mheshimiwa IGP, liangalie jeshi lako, polisi wako ndio wanaotuhumiwa. Kwa hiyo sasa kuna polisi baadhi wametuhumiwa kwenye swala la utekaji, sio mkoa tu wa Mbeya, maeneo tofauti tofauti, lakini hatuoni wakichukuliwa hatua hawa watu. Kwa hiyo sasa sisi kama rafiki zake wa Mdude, ndugu zake, watu wake wa karibu wa Mdude, kwa nia njema kabisa ya kutokomeza masuala ya utekaji nchini Tanzania, kushirikiana na TLS na mawakili, tunawakaribisha wananchi muweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 30, tuje kwa haki, kwa amani kabisa. Mahakamani hapahitaji vurugu. Kwa hiyo nafahamu wananchi wetu pia ni watu ambao hawana vurugu na watafika kwa wingi kwa ustaarabu wao ule ule. Kwa hiyo tunawaalika mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 30 pale mahakamani ili tuweze kuonyesha kukerwa na hichi kitendo cha kutekwa ndugu yetu Mdude na watu wengine wote. Tumesema tutakuwa tuna zoezi la kuchangia damu, lakini pia tutakuwa tuna t-shirt maalumu ambazo zina picha ya Mdude zimeandikwa usimwage damu, changia damu, free Mdude.
Na nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito ambao tumekualikeni kwa udharura, lakini mmeitikia na kushukuruni sana. Naitwa Chonya Chonya Elisha, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Tumekuwa na jambo mahususi moja na ambalo limeshazungumziwa Na miongoni mwa wanaoratibu kwa ukaribu sana tukio la kuhusu kesi iliyofunguliwa ambayo tarehe 30 mwezi Juni 2025 tutakuwa mahakamani, Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, na mimi nitoe wito kwa vijana wote, wananchi wote, wapenda haki na wote ambao wanatamani haki ya Mdude na haki ya wote ambao wanatekwa ziweze kupatikana, tukutane mahakamani tarehe 30 Juni 2025 saa 2 kamili asubuhi. Wito wangu kwa jamii, specifically wito kwa taasisi za kiraia, na specifically nimesema nizungumze kwenye taasisi za kidini. Kwa nini nitoe wito huo? Nimesema nitoe wito huu kwa taasisi za kidini, hasa nikizingatia hali ya usalama wa raia na hasa wale ambao wamekuwa na msimamo tofauti au kinzani na serikali, wamekuwa wakosoaji, wamekuwa ni watu wanaotamani kuona mambo yanakwenda kwa namna iliyo nzuri zaidi, ambao wametambuliwa kama wakosoaji wa serikali. Tumefikia hatua ambayo kuikosoa serikali imekuwa ni jinai, kuwa na maoni tofauti na serikali imekuwa ni jinai kwenye nchi yetu, na watu sasa wanatekwa, watu wanapotea, watu wanatoweka, watu wanakufa kwa vifo ambavyo havikubaliki. Na wito wangu sasa kwa taasisi za kidini ambazo zimekuwa na waumini wengi au zina watu wengi ambao tunaamini kwamba ni maeneo yanayohubiriwa na kusemwa haki, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Na sasa taasisi za kidini, wito wangu kwa dini ni kwamba dini au kanisa lisikae kimya wakati wanapotokea watu wanapotea, watu wanatekwa, watu wanauliwa kwa vifo ambavyo havikubaliki. Kanisa lisikae kimya, kanisa lichukue wajibu wake wa kupaza sauti, wa kukemea, wa kuonya, ili tuwe na jamii ambayo inaishi kwenye nchi ambayo usalama unakuwa ni wa kutosha. Mtu akitoa maoni atoe maoni akiwa na uhakika wa kwamba atakuwa salama hata baada ya kutoa maoni. Kama ambavyo sheria na katiba inatupa uhuru wa kutoa maoni, basi huo uhuru wa kutoa maoni uwe ni uhuru wakati wa kutoa maoni, na tuwe huru hata baada ya kutoa maoni. Wito wangu kwa taasisi za kidini ni kwa sababu tuna makanisa ambayo yana waumini wengi, makanisa ambayo yana viongozi wa dini, wana wajibu, wana nafasi ya kukemea, wana wajibu na nafasi ya kuonya, wana wajibu na nafasi ya kuishauri pia serikali au mamlaka kuona kwamba njia zinazotumika kwa wale wanaoonekana ni wakosoaji wa serikali, kwa wale wanaoonekana wana maoni mbadala, njia zinazotumika kuwadhibiti sio njia zinazokubalika, na kama kuna makosa wanaonekana wameyatenda, basi ni vizuri, kwa sababu tuna mahakama, wachukuliwe, washtakiwe, wapelekwe mahakamani. Hilo jambo la pili, nimeona nitoe wito kwa taasisi za kiraia, hasa hasa specifically taasisi za kidini kwa maana ya makanisa. Ni muhimu sana tukabeba huo wajibu, ni muhimu sana tukatimiza wajibu huo wa kiroho, lakini pia wajibu wa kimaadili na wajibu wa kijamii. Kukaa kimya ni sawasawa na kuunga mkono, ni sawasawa na kubariki, ni sawasawa na kuchukua mwelekeo kuwa mshirika wa haya yanayotendeka, kitu ambacho siamini makanisa yetu, viongozi wetu wa dini kama wanaweza kuchukua mwelekeo huo. Lakini jambo la mwisho na jambo muhimu sana ni kuhusu msimamo wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, msimamo wa kama hakuna mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi, hakuna uchaguzi, na huo msimamo umekuwa ni bayana, na tunashukuru kwamba wananchi kwa maelfu na maelfu wamepokea na wameelewa kwa nini tumesema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Na kwa sababu hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba sisi chama na sisi vijana wa chama tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi hata leo, hata kesho, kama mazingira ya uchaguzi yako tayari, kama reforms zikifanyika, tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi hata leo. Hata mimi Chonya niko tayari kugombea udiwani, niko tayari kugombea ubunge, lakini katika mazingira ambayo yanawezesha, kuna sheria na kanuni zinazowezesha uchaguzi huru, haki na unaokubalika. Kwa sasa hivi vyovyote itakavyokuwa, hakutakuwa na uchaguzi Labda kutakuwa kuna maigizo. Fikiria una kanuni za uchaguzi ambazo zinatupeleka gizani. Kuna kanuni ya uchaguzi inakwambia wakala wa chama cha siasa hataruhusiwa kuingia na simu kwenye kituo cha kupigia kura. Yaani simu ambayo ni ya kwake anatumia kwa ajili ya mawasiliano, haruhusiwi kuingia nayo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wakala anapoingia kwenye kituo cha kupigia kura ni sawasawa na ameingia jehanamu, ni sawasawa na ameingia kuzimu, ambako haruhusiwi kuwasiliana na yeyote aliyoko nje na kile kituo. Kuna madudu gani wanayotaka wawasiliane humo humo ndani peke yao? Una kanuni zinazosema wakala wa chama cha siasa hata lazimika kupewa nakala ya matokeo yaliyofanyika, kura zilizohesabiwa hapo kwenye kituo cha kuhesabia kura. Kama unakuwa na kanuni inayosema wakala wa chama cha siasa hata lazimika kupewa nakala ya matokeo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ulete malaika aje kusimamia huo uchaguzi, kama huyo malaika akikengeuka amekengeuka na hakuna hatua za kuzichukua. Una kanuni zinazoeleza kwamba wanaoruhusiwa kuwasiliana ni msimamizi tu wa uchaguzi wa kituo hicho cha uchaguzi na watu wengine. Kwa nini kuna mtu anaruhusiwa kuwasiliana na kuna wengine hawaruhusiwi kuwasiliana? Una kanuni zinazosema kura zikipigwa, watu waliopiga kura, wenye kura zao, wanaomiliki kura zao, ndio sauti yao, ndio nguvu yao, ndio uamuzi wao. Eti wakipiga kura hawaruhusiwi kuwepo eneo la kupiga kura, waondoke waende nyumbani. Halafu utamtangazia nani hayo matokeo? Eti kama anatakiwa akae hapo basi akae mita 200, kwani akikaa mita 100 kinaharibika nini? Akikaa mita 20 kinaharibika nini? Sasa una kanuni za namna hiyo, pamoja na kuwa na sheria mbovu, bado tunasisitiza sisi Chadema tunaamini kwamba tuna uwezo kama taifa kufanya reforms, kufanya mageuzi yatakayowezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Tukienda kwenye uchaguzi Chadema, tukishindwa tushindwe kwa haki, tukishinda tushinde kwa haki. Na tuna uhakika kwamba sisi tuko tayari kupoteza, na hiyo ndio wito wetu na ndio commitment yetu. Tumejiandaa kwa muda mrefu, wengine kuwa tayari wa madiwani na wengine tumejiandaa kwa muda mrefu kuwa wabunge. Tuko tayari kupoteza huo udiwani, tuko tayari kupoteza huo ubunge, na waliojiandaa kwa nafasi ya urais wako tayari kupoteza huo urais. Lengo tupate kwanza mabadiliko. Kama kuna watu wanakwenda kugombea huku wakiwa na uhakika wa kutokutendewa haki, wana sababu gani ya kwenda kugombea? Kama kuna watu, mtu anakwenda kugombea anajua kabisa kwamba yeye anachokitafuta ni udiwani tu. Je, akiupata huo udiwani ni lini ataweza kupigania maslahi yako mwananchi kama ameshindwa kupoteza tu maslahi ya udiwani? Wito wangu kwa wananchi, msimamo huu ni wa kwenu na sisi tumeuchukua kwenu, na sisi kama viongozi wa kijamii kazi yetu ni kusimamia kwamba lazima mabadiliko yafanyike ndipo twende kwenye uchaguzi. Na kwa sababu hiyo sisi vijana wa Chadema tuko tayari kuyasubiri hayo mabadiliko ili twende kwenye uchaguzi, na tuko tayari kwa uchaguzi hata leo hata kesho asubuhi, ila uchaguzi huru na haki na unaokubalika. Nguvu ya Chadema haitokani na uchaguzi. Nguvu ya Chadema inatokana na kuungwa mkono na wananchi. Na nguvu ya Chadema haitatokana na uchaguzi, itatokana na kusimamia maslahi ya wananchi. Na hiki tunachokisimamia ni maslahi ya wananchi, na ndio maana wananchi wanatuunga mkono. Na sisi tuko tayari, kama wananchi wanatuunga mkono, tuko tayari kulisimamia hili mpaka dakika ya mwisho.